Usichokijua ni kwamba bosi anayekulipa pesa kidogo au anakulipa mshahara kidogo, huyo bosi anakupenda na anakupenda pasipo yeye kujua na hata wewe mwenyewe kujua kwamba huyu bosi ananipenda. Nadhani utajiuliza sana kwa nini anakupenda? Why mtu anakulipa mshahara kidogo afu useme anakupenda? Ya, ni kweli anakupenda pasipo yeye kujua na hata wewe mwenyewe kujua. Sasa nataka nilielezee kiundani zaidi kwa nini anakupenda. Kabla hatujaendelea zaidi, naomba usubscribe my YouTube channel. Natumia The Sam Focus, na kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanifollow Facebook, Instagram, TikTok, mitandao yote napatikana pale kama Sam Focus. Naomba usisahau kusubscribe my YouTube channel. Pasipo kupoteza muda hapa, nataka niliweke sawa. Bosi anayekulipa mshahara kidogo anakupenda pasipo yeye kujua na bila wewe mwenyewe kujua. Cha kwanza, anakutengenezea mazingira ya wewe kutokujisahau. Kutokujisahau kivipi?
Power off.
Mtu akishakuwa anakulipa mshahara kidogo, anakutengenezea mazingira ya wewe kutokusahau ndoto zako, na pia anakufanya na wewe uwe na cha kwako, kwa sababu akishakuwa anakulipa mshahara kidogo, ule mshahara kidogo utakuwa hutoshelezi mahitaji yako. Kwa hiyo akili yako itaamka, utatamani ujiajiri ili uwe na cha kwako. Sasa hicho ndo kitu ambacho kitakuwa kitazaliwa tayari kwenye akili yako ukishakuwa tayari umeajiriwa afu mtu anakulipa mshahara kidogo, kwa utashtuka. Lakini ukishakuwa unalipwa mshahara mkubwa, ule utakufanya ujisahau, yani utaona maisha umeshawini. Kwa yani mshahara mkubwa utakuwa kama unatosheleza mahitaji yako kwa namna moja ama nyingine, japo hela haijawahi kutosha, ila mshahara ukishakuwa mkubwa kuna namna utajisahau, utakuwa ni mtu wa madeni, yani utakuwa unakopa vitu ukijua kabisa kwamba mimi nina uhakika kulipa nini hii mikopo, kwa sababu mshahara utakuwa unatosheleza kidogo. Lakini ukishakuwa unalipwa mshahara kidogo, lazima utashtuka kwamba hapa inahitaji kuongeza kipato. Kwa hiyo sasa ukishakuwa na mawazo kusema hapa inahitaji kuongeza kipato, ndo akili ya kutaka kujiajiri huwa inakuja na huwa inazaliwa. Sasa kwa watu wasichokijua kwamba sababu inayofanya mabosi wakulipe mshahara, bosi akulipe mshahara kidogo au tajiri yako akulipe mshahara kidogo, sababu kubwa ni kwamba huwa hawataki mfanyakazi awe na mafanikio kama yeye, kwa sababu mfanyakazi akishakuwa na mafanikio kama bosi, yani atashindwa, hatofanya kazi yake. Yani wengi wanaaminigi hivyo, lakini ukweli ni kwamba huwa wanatupenda wao wenyewe pasipo kujua kwamba wanatupenda kutulipa mshahara kidogo. Kwa hiyo bosi akikulipa mshahara kidogo, huyo ni anakupenda, na bosi anayekulipa mshahara mkubwa, huyo hakupendi. Asante, leo nikataka ni share hiki kidogo ambacho nimeweza kuki-experience kwenye maisha yangu na kwenye maisha ya watu wengine nimeweza kuki-experience sana. Kwa hiyo bosi akiwa anakulipa mshahara kidogo ni anakupenda pasipo yeye kujua kwamba anakupenda, na wewe pasipo kujua kwamba huyu bosi ananipenda na ndio maana ananipa mshahara kidogo. Kwa hiyo tutambue kwamba bosi akishakuwa anakulipa mshahara kidogo, huyo ni anakupenda. Asante, mimi naitwa Sam Focus, Kesho Focus, Better Money. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii yoyote ile unayojua wewe kama Sam Focus, na pia YouTube hapa natumia kama Kesho Focus. Usisahau kusubscribe my YouTube channel, kuna mambo mengi ya kujifunza. Yeah, asante.